Mtazamaji wa Mashwishwi TV, anajua unafuatilia Mashwishwi TV popote duniani ulipo, na ukiwa unajua kabisa sisi tunakuletea habari kem kem za kimichezo, burudani, siasa na mambo kadha wa kadha, lakini pia tunakujuza mambo ambayo ni breaking news na mambo ambayo yanakuwa yanajitokeza hapa nchini Tanzania kwenye ukanda wa siasa. Nafikiri kila mtu anamfahamu Paul Makonda, moja kati ya vijana mashuhuri sana hapa nchini Tanzania aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, huku akifanya mambo makubwa, mambo mazito yaliyogusa maisha ya wanawake, lakini pia yaliyogusa Watanzania na hususani kwenye kupambana na madawa ya kulevya. Ni Paul Makonda ambaye amekaa takribani miaka 3 sasa akiwa hayupo katika uongozi wa nchi yetu ya Tanzania, na ni pale alipoenda kugombea ubunge na kuweza kunyang'anywa nafasi hiyo, nafasi ambayo ilichukuliwa na mpinzani wake, nafasi ikachukuliwa na mambo yakawa yapo hivyo. Mtazamaji, leo ameweza kupostiwa na Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania, chama ambacho ndio chama tawala ambacho kimemweka rais madarakani, chama ambacho kimetawala kwa miaka mingi toka Tanzania ipate uhuru. Leo wameandika kazi imepata mwenyewe, kaa tayari ufuatilie. Umesema mwanachama mkereketo, mfuasi na mpenzi wa Chama cha Mapinduzi CCM, tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii CCM, Instagram, Twitter, zamani Twitter, 3D, Facebook, YouTube, TikTok, CCM hapa app na tovuti ya chama www.ccm.or.tz. Usikubali kupitwa, kazi imepata mwenyewe. Karibu sana ndugu Paul Makonda Baba Kagan katika katibu wa neki itikadi na uenezi CCM wala CCM app, kazi endelee. Lakini katika maoni mbalimbali ambao wadau wameweza kuzungumza, wadau wa kisiasa, lakini wadau wanaofuatilia siasa hapa nchini Tanzania. Moja kati ya huyu jamaa anaitwa Charles Boy, nyie ndo mnatuchanganya, akiteuliwa katibu mkuu kiongozi wa zamani mtasema hivyo hivyo, mnajikomba. Hakika mwamba huyu hapa. Mwingine anasema tafadhali tumpe ushirikiano mkubwa, tujenge chama imara na nchi imara, tusahau yale mambo yake ya nyuma mabaya. Jembe limerudi mjini. Ni maoni ya watu ambao wamezungumza kupitia posti hii ambao CCM Tanzania umeweza kuiweka. Lakini mwingine anasema karibu tena katika uongozi wa chama ndugu Paul Makonda. Huyu ni Shabani Ajala. Mwingine akasema upele umepata mkunaji, hii ndiyo Tanzania. Mwingine anasema binafsi nina imani mno na huyu kiongozi binafsi, lakini na mwingine akasema hongera sana rais wetu pendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri, nafikiri ni hii ya uteuzi wa Paul Makonda. Mwingine akasema kama umeibiwa, I mean, mwingine akasema mwingine ameweza kusema kama ifuatavyo: hapa sio upele umepata mkunaji, bali ila mkunaji limepata punye, huyo ndiye mwamba kabisa, yani ni bala kabisa. Mwingine anasema kwambia mama mitano tena. Mwingine anasema mwamba mmoja toka kanda ya ziwa Makonda inogile. Mwingine akasema shida iliyopo huyu jamaa kanyoka sana, kuna wababaishaji wengi ndani ya chama. Je, ataweza kufanya nao kazi? Maswali ambayo yameulizwa bwana Sylvester Tito. Mwingine akasema mnatafuta pa kujificha mbwa nyie. Ni maoni ya Antipasi SR. Mwingine akasema mjitafakari sana, hapa ni 00 minus 00, FT. Mwingine akasema hivi ndiyo kinachokuwa cheo cha Polepole eti jamani. Au mwingine akasema kweli kabisa, maana mie iliniuma sana roho yangu Makonda kulaumiwa ovyo na mafisadi. Mwingine akasema mwenye kazi yake. Mwingine akasema huyu jambazi na matendo yenu huyu jambazi na matendo yenu anitawafaa. Mwingine anasema mimi binafsi namkubali sana. Mwingine anasema hakika oere limepata mkunaji, nimefurahi mno mno, hongera sana kaka Makonda kwa hatua. Mwingine anasema hakika upele umepata mkunaji. Mwingine anasema usiyempenda kaja. Mwingine anasema na kuamini chama changu na kiamini chama changu cha CCM, chama imara, chama madhubuti, rais imara. Mwingine anasema God have forgotten anyone ever announcement for that great news. Mwingine anasema jamaa anajua kupiga kazi kisawasawa, naamini kama yaliyotokea mapungufu wakati ule tusamehane tu, hakuna mkamilifu, ni wazi sana. Sasa amekuwa amekomaa, apige kazi, hapo ndipo penyewe haswa. Mwingine akasema amekulia humu, hivyo haitakuwa ngumu kusimamia ama kusema anachokijua huku akifuata miongozi ambayo ndiyo iliyomlea na kumkuza. Mwingine anasema nakubali kwa hii nafasi imepata mwenyewe. Mwingine amesema simpendi Bernard Nyinyo, akaweka emoji ya kutoa machozi. Mwingine anasema hakika. Mwingine akasema nyie, akacheka na akaonyesha ngumi. Mwingine akaona hongera kaka, akanyosha mikono. Mwingine anasema zidumu fikra za mwenyekiti. Mwenyekiti ni nani? Ni Samia Suluhu Hassan, jembe la Kitanzania, mwanamke wa kwanza kusimamia nchi ya Tanzania as a president. Mwingine anasema asante sana chama changu kwa uteuzi huu, maana nikiona chama kimerudi kwenye ubora wake kama kilivyokuwa kwa JPM. Congratulations. Mwingine anasema tumekaa kwa kutulia. Mwingine anasema hapa mmecheza kama Pele, maana hii ni jembe, huyu atanifanya niipende tena CCM. Mwingine anasema kweli kabisa, kazi ni imempata mtu sahihi. Kwa maoni yangu, chama kimefanya uamuzi sahihi kwa wakati sahihi, kidumu Chama cha Mapinduzi. Mwingine akasema you deserve everything and anything and everything deserve to your brothers. Our road is heaven. We do more miracle than previous time. Baba Kaigan. Mwingine akasema sijapenda huo uteuzi, kwanza binafsi simpendi huyu mbwa wenu Bashite, maana au ngoja nisijimalize sana. Ushirikiano naye ndo kubwa zaidi sisi zaidi kazi si za mtu mmoja. Unaijua kwenye hii dunia kuna mambo yanafurahisha sana, kama hili jambo linatufanya tuone umeme haukatiki, maana roho ya baba imewasili upya kwetu, mtetezi wa wanyonge. Mwingine akasema hakuna kitu ambacho hii nafasi angepewa mabala. Mwingine akasema mwenyewe ndio sisi sasa. Mwingine aweza kuweka mstari wa Biblia akasema Mathayo 6:33 inasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mnayoyaomba mtazidishiwa. Imerudi CCM sasa. Mwingine anasema mwamba huyo hapa sasa, malalamiko ni kuwanyoosha tu, heshima ifuate mkondo wake. Baba Kaidan. Mtazamaji wa Mashwishi TV, haya ni maoni ya watu mbalimbali walioandika kupitia ukurasa wa Instagram katika posti ambayo imepostiwa Paul Makonda akiwa ameteuliwa kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, the brand of East Africa. Bilali nikiunguruma hapa na kukujuza information about the social in Tanzania. Follow on Instagram mashwishu_tz, lakini pia usisahau kusubscribe, like na kucomment. This is how we do.